Fiqhu tahawulat ni somo linalofafanua zaidi moja kati ya nguzo nne za Kiislamu. Nguzo hii inahusu zaidi mabadiliko yanayopatikana katika maumbile mwa wanadamu na katika maumbile ya nature. Fiqhi hii imetoholewa kutoka katika hadithi ya Jibril alayhi salam. Kipengee cha mwisho alichouliza Sayyiduna Jibril alayhi salam, maswali yale mawili, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akajibu mojawapo katika alama za Kiyama ni pale utakapomuona mama amemzaa bosi wake, antalida al-amatu rabbataha. Sayyidi Al-Habib Abubakar Al-Adani katika msingi huu ni husulul khalal, ni kupatikanwa ufisadi na uharibifu katika sekta ya elimu na itikadi na imani. Na sehemu ya pili au nguzo ya pili ni husulul khalal fi qarari al-hukmi wal iqtisad, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni pale utakapowaona maskini wako nusu uchi, watembea peku peku, shughuli yao ni kulisha wanyama, washindana katika ujenzi wa majengo makubwa. Ni mambo ambayo yameangaziwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kuleta utatuzi wa kuweza kutatua mambo kama haya, na akatoa mwenendo na mfumo ni upi wa Muislamu anaofaa kuuchukua zamani anapopambana na michafuko sampuli hii. Tunaishi katika zama za fitna, na somo hili linakuja kama utatuzi wa kutatua matatizo tunayokumbana nayo.